Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana tena kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, ungana nasi huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Tanzania ni salama. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo aonya watakaochezea fedha za umma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mama matatani watusi kuwapiga watoto wake, habari katika ukurasa wa 17. Serikali ya ng'ata wasioripoti shule, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia wanaohitaji kusoma wawezeshwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango atakawasomi kuelezea vizuri Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi haimiza kubadili mfumo wa maisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni ripoti maalum, hofu ya ndoa. Utafiti wa baini zaidi ya nusu ya Watanzania wenye sifa ya kuoa kuolewa wako nje ya ndoa, migogoro talaka vyatajwa kuwapa hofu wengi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mwananchi limeandika serikali, nchi iko salama, hakuna tishio. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. CCM yataka walimu vijijini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika magonjwa ya moyo ya tesa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika DPP afunguka kesi za ugaidi zilizochelewa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika michezo, mastraika wageuka Lulu Man United, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mambo 6 muhimu ya kuzingatiwa wastaafu. Serikali ya baini wengi wanakufa mapema baada ya kupata mafao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika jumuiya wazazi CCM yalia na balaa la ushoga, habari katika ukurasa wa 4. Baba matatani madai kuna jesi mtoto wake wa umri wa miaka 12, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Chongolo, viongozi wasiosimamia miradi wanacheza na moto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ataka hatua kukabili magonjwa ya moyo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika tahadhari walaji wa kitimoto, utafiti wa baini shida kubwa afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Banda uwanjani wiki hii, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni birthday ya Samia ya waibua vigogo Kenya, wamo Profesa Lumumba, Martha Karua waitumia siku yake ya kuzaliwa kueleza uongozi wake bora, wasema anaitumikia nchi kwa uzalendo mkubwa. Askofu Dr. Shoo amwombea aendelee kuwa na ujasiri. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti Mzalendo limeandika Chongolo agonga msumari mgawanyo wa walimu, habari katika ukurasa wa 3. Taarifa Profesa Mbarawa, anga la Tanzania salama, habari katika ukurasa wa 20. Gazeti hili limeandika Profesa Lumumba wa Tanzania wanashuhudia kazi anazozifanya mwaka 2025 wampe fursa tena. Lakini pia gazeti hili limeandika ongea na Rais Mwinyi live gumzo, habari katika ukurasa wa pili. Mpalestina aua wa Israeli 7 Jerusalem, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Dkt. Mwinyi, ongezeko magonjwa ya moyo tishio, awataka wananchi wachukue tahadhari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Afungua hoteli ya nyota 5 Matemwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika Dkt. Mpango ataka waandishi vitabu kuandika mazuri ya Tanzania. Habari katika ukurasa wa 4. Kamati BLW yahimiza kufuatwa sheria ya manunuzi. Habari katika ukurasa wa 3. Wananchi ni wakati wa maendeleo sasa, sio siasa. RC Mata. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, yenyewe limeandika kama vipi njooni, Kanuti aipeleka Simba 16 bora, Manzoki apagawisha kwa Mkapa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 1 Coastal Union 0, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika Yanga yabebwa tena, yarudishwa uwanja wa Bahati, Mwarabu aingiwa ubaridi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, ratiba ikiwa 32 bora Yanga versus Rhino, mchezo utapigwa leo Jumapili saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika uchaguzi Simba ni Kalua au Mangungu, habari katika ukurasa wa 3. Zuchu Nandi wana ligi yao, habari katika ukurasa wa 10. Kona mpya ya Privadinho, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Zenji kuna show ya kibabe, hadithi tamu, Brazil Singida Big Stars ya sepa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chelsea wapelekwa jeshini, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam Sports Federation Cup leo Namungo versus Ihefu, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Majali wa Ruangwa. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Sports Club yaingia anga za Waarabu, Kigogo afichua mchongo mzima, watashuka dimbani hii leo Yanga versus Rhino, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Azam Sports Federation Cup. Gazeti hili limeandika uchaguzi mkuu Simba Mangungu Kalua ngoma nzito, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Manzoki afanya surprise Simba, matokeo ikiwa ni Simba 1 Coastal Union 0. Guardiola azidi kuihofia Arsenal, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Musonda aibuka kivingine Yanga Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumapili ya leo, lenyewe husema ni uhondo tu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti hili likikamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa sasa.